Na tunajua hawezi fufuka. As much aliuliwa tunajua ni uchungu, lakini si William Samoei Ruto ndiye alimuua. Hii Kenya tunataka mtu akifanya kitu ye mwenyewe abebe msalaba yake. Si hata William Samoei Ruto ndiye anambebea msalaba. William Samoei Ruto ni president msafi kama pamba, hajawahi ua hata mende. Kwa hivyo wenye wanasema ati Babu Ojwang aliwaangusha, alichukua pesa, sijui akafanya nini akafanya nini, nataka niwaambie shame on you. Kama mnasema huo mzee alifanya kitu mbaya, hata nyinyi pia mko na mwili na mko na damu. Endeni mkufe nione kama wazazi wenu watakataa kuchukua pesa. Kwa sababu Babu Ojwang alishajua vizuri kijana yake alishakufa na hawezi fufuka. Mlikuwa mnataka nini? Na William Samoei Ruto ni president mzuri mwenye ali make sure amepigia Babu Ojwang wakaongea na yeye man to man. Ni kitu ngumu sana hata kupata call ya MCA. Wacha ya governor, wacha ya president, ya MCA. Na president wetu William Samoei Ruto akaona hiyo kitu na akasikia kwa uchungu kama mzazi, akapigia baba Ojwang. Nyinyi bado mnasema ati yo Ruto alifanya kitu mbaya. Mimi nataka kuambia Wakikuyu ya kwamba huyu kijana mwenye alikufa Ojwang ni kijana yetu, ni Mjaluo. Wacheni kujifanya huyu kijana ni uchungu kwenu sana. Wacheni, hiyo ni matanga yetu. Wacheni kutugonganisha na Wakalenjin. Ati kila mtu akikufa sahi ati Mjaluo ameuliwa na Mkalenjin. Juzi Mkikuyu wenu wa Githumu, kila time tumekuwa tukienda maandamano, nyinyi mnaenda Muthurwa kusumbuana na Kanjo. Raundi hii sasa Ojwang amekufa juu amungu kwa serikali, ati sasa mnatoka ati haki yetu, haki yetu, mnaenda town. My friend, nataka niwaambie. Alafu kijana wenu anapigwa risasi akiwa anauza, akiwa na mask kwa mkono, mnakuja mnabadilisha ati huyu ni Mjaluo. Mjaluo mgani amezaliwa Kiambu? Mjaluo mgani amezaliwa Kiambu? Mimi nataka niwaambie hiyo chuki yenye mnataka kueneza ati kati ya Wajaluo na Wakalenjin. Ati mtu akifanyiwa kitu, ati huyu ni Mjaluo kutoka Homa Bay amepigwa na Mkalenjin. Ndio tujue Ruto hatutaki. My friend, Ruto anatupenda kwa sababu sasa hivi ndio tuna control economy ya Kenya. Pesa yote ya Kenya si ndio tunasanya. Ikuwe pesa ya Gandamia, ikuwe pesa ya Waru, ikuwe pesa ya Muthokoi, pesa ya kila kitu. Pesa ya majani chai, si ndio tuna control mpaka pesa ya jaba. Stima ni sisi ndio tuna control Nyanza. Everything. Deni mingi zenye mlikuwa mnakopa mnapotea nayo mitini, mnaingia nayo kwa mnyazi. Sasa hii Wycliffe Ambetsa Oparanya ndiye anasanya. Kwa hivyo msituambie ati Ruto hatutaki. Ruto ni president mzuri na sijawahi ona president mzuri kama William Samoei Ruto. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, wacheni kutugonganisha na mandugu zetu. Sisi ni Nilo, si wote. Na mimi nashangaa. Serikali ya Kenyatta wakati ilikuwa hapa Kenya, tulifanya nayo kazi vizuri sana. Hakuna mwenye alijaribu kupindua serikali ya huyo mzee. Moi akakuja, mkajaribu kupindua, mkatumia Mjaluo ili mpindue serikali ya nani? Ya Nilo. Tena Kibaki akakuwa, akafanya tu mzuri. Uhuru Kenyatta akakuwa, akafanya mzuri. Sasa hii ati serikali yetu ya William Samoei Ruto hii ya Nilo, tena mnataka kupindua. My friend, hii naye tutalinda na mawe. Hii tutalinda na mawe. Hakuna siku tutawachia nafasi. Kwa sababu tushajua sasa hii kumbe si Ruto amutaki, amutaki Raila. Kila mahali Raila akiingia mnatoka. Raila akiingia mahali mnatoka. Kwa hiyo Raila ananuka mafi. Ati tunasema Mogoroki. Amwezi, my friend, mimi nataka kuambia Wajaluo na Waluhya wenye wananisikiza. Hawa watu wa Mount Kenya si ati hawataki Ruto. Hawa watu hata sasa hii Raila atoke tu kwa Ruto leo, kesho wote watarudi hapo. Na ndio kwa maana nimesema politics ni interest. Hii serikali ya William Samoei Ruto ina serve interest ya Mjaluo na Mluhya. Kumbukeni sasa hii mwenye anasanya deni yote ya Wakenya ni Mluhya. Sasa hii Prime Minister ya Kenya ni Mluhya. In Kenya we have three arms of government. Legislature, executive na nini? Na nini? Yote moja kati ya hizo tatu, moja ni Mluhya ambaye ni speaker wa bunge. Sasa hii tena mtu anawadanganya ati sasa hao wote hao Waluhya wote ni wabaya, wakina Ambetsa Oparanya, wakina nani, wakina Mudavadi ambaye ni prime minister, ati hao watu wote ni wabaya. Sasa mtu mzuri ni mtu ambaye anaitwa Natembeya. Natembeya ni one term governor, hata saa hii mwenye saa hii ameshikilia hiyo kiti yake ni Mkalenjin. Mimi nataka kuambia Waluhya, politics ni interest. Na sasa hii serikali ya William Samoei Ruto imeserve interest yetu kama Wajaluo, kama jamii ya Waluhya. Kwa hivyo sisi inafaa tu support hii serikali. Hakuna venye tunaweza toa Mudavadi na Wetangula na tutoe Oparanya alafu tu replace na Natembeya. Mtu ambaye ni Mganda, mtu ambaye hata si Mkenya, mtu ambaye ni one term governor, mtu ambaye sasa ashatolewa kwa ofisi, deputy wake ishachukuliwa na Mkalenjin. Kitu kama hiyo si kama Waluhya hatuwezi kubali. Sisi tunajua kiongozi wetu, kingpin yetu Western ni watu watatu. Ni Raila Amolo Odinga, Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi. Hao ndio viongozi wetu. Hao watu wengine wenye tunaambiwa sijui Natembeya sijui nani. Natembeya hata anasimamishwa President. Natembeya hata hana pesa hata yeye ya kukula. Unapata Natembeya anaamka asubuhi anaenda kampeni. Breakfast anakunywa kwa Raila, lunch anakula kwa Oburu Odinga. Huyo mtu mnatuambia ati atashinda president, atashinda aje? Huyo mtu hata anaweza fuel ndege ya campaign Kenya mzima wiki moja tu peke yake. Anaweza weza. Wakenya wacheni kutudanganya sisi kama Waluhya na Wajaluo. Sisi tuna support William Samoei Ruto kwa sababu politics ni interest, na juzi juzi hapa Mbuta Lukanzu ndiye alituchanua. Akatuambia vizuri, serikali ni shares. Kama ulipigia kura, shares zako ziko hapo ndani. Kwa hivyo mimi nashukuru William Samoei Ruto sana kwa sababu mimi nimepata president yenye nishapigiwa kura. Wakikuyu walinipigia kura, asanteni sana. Tena 2027 munipigie kura kwa William Samoei Ruto ili azidi kuongoza sisi ukia na hilo pia tuongoze. Kwa sababu gani? Saa hii wakati mlikuwa kwa serikali, Mbuta Lukanzu alikuwa anasema waliingia kwa ofisi wakapata kama treasury haina pesa, panya ndio zinakimbia ndani. Sasa hii within 2 years, 2 to 1 year yenye amefukuzwa kwa ofisi, sasa hii sasa pesa ishakuwa hapo mingi yenye William Samoei Ruto anaiba. My friend, nyinyi mmeiba kwa miaka mingi sana, hata sisi pia mtuache tuibe. Hakuna raundi siku hata moja yenye uongozi tutaruhusu iende huku Mount Kenya. William Samoei Ruto, wewe fanya kazi, ukichoka nayo pea Charlene Ruto aendelee. Charlene Ruto akichoka nayo apee msichana wa Raila Odinga, apee Winnie Odinga aendeleze. Sisi hapa Kenya tumesema kuna kiongozi yoyote inatoka Mount Kenya itakuja kubalia nayo. Hakuna kiongozi Kikuyu mwenye nitakuja kubalia nayo, kwa sababu hao watu wametuonyesha dust na wametuonyesha ya kwamba hawatutaki. Si ati hawataki William Samoei Ruto, hawataki Raila Amolo Odinga. Na hakuna siku Raila Amolo Odinga Mkikuyu amewahi amka asubuhi akaenda kumpigia kura. Tu Raila alisimama na Kibaki kama Kibaki hakuwheelchair. Hamjawahi tulipa deni yetu. Sasa hii mnasema ati Raila amewauza. My friend, mnasema Raila ni mzuri, Raila atoke aongee. Kama Raila ni mzuri, 2027 nakuja na Raila atakuwa kwa debe. Amuka asubuhi enda pigia Raila kura. Tunataka saa hii ipitishwe kwa bunge. Wenye watasimama president Kenya ni watu wawili, Ruto ama Raila. Upige shetani moja mzuri. Kwa hivyo tumesema 2027 kama si Raila ni Ruto. Na Wakikuyu kama mnasemanga vizuri ati Ruto si mzuri, muamuke mpigie Raila. Hapo ndio siku tutaamini ya kwamba Kikuyu wamepigia Raila. Mimi siwezi amini Kikuyu. Kikuyu mzuri ni mule mwenye amekufa na umake sure ananuka. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakikuyu, hii mambo yenye sasa mnasema ati Kikuyu akipigwa risasi, ati yo Jaluo amepigwa risasi na polisi kutoka sijui Rift Valley. My friend, hatutanunua hizo uongo zenu. Sisi tunajua William Samoei Ruto anatupenda na ametupea kila kitu. Kwa hivyo mwenye aliua Ojwang, hata sasa hii mimi juzi nimekuwa kwa ndoto, nikaota ndoto moja, lakini hiyo Mungu hajanimalizia hiyo ndoto. Na with the time nitakuja nikuje niwaambie mwenye aliua Ojwang. Nilikuwa kwa ndoto na nikaona koti kubwa imepita mbele yangu. With the time nitakuja niwaambie nani aliua Ojwang. Mwenye aliua Ojwang ni mwenye anavaa kama Mbuta Lukanzu, Pepe Kalle. Niliona mtu kama huyo, kama Awilo Longomba akipita mbele yangu kwa ndoto. Kwa hivyo with the time nitakuja niwaambie ni nani aliua Ojwang. Hiyo maneno ya kutuambia ati Ruto Ruto Ruto, kwa sababu Ruto alienda Homa Bay na mnajua Ruto alifanya nini Homa Bay, sherehe ya Homa Bay. Sasa Ruto kutoka huko mnamchafulia jina, mnaenda mnashika Ojwang juu Ojwang ametusi mtu wa Ruto, mnakuja muua ndiye mseme ati Wakalenjin na watu tatu. My friend, Wakalenjin ni mandugu zetu na Wakalenjin hawawezi tuua. Na sisi kama Wajaluo, mimi kwanza nishazoea uongozi ya Kalenjin. Hakuna uongozi mzuri kama ya Wakalenjin. Kwa hivyo mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, fanya juu chini, uongozi siwahi rudi hapa juu ya mlima. Fanya juu chini, uongozi siwahi rudi hapa. At least kama Mjaluo, kama Mkalenjin amechoka na uongozi, upee Jaluo ama upee Mluhya. Hapo tutakuwa safe. Lakini kurudisha uongozi huku juu, mimi nataka Wakikuyu pia wateseke venye tumekuwa tukiteseka. Tunataka Mkikuyu mwenye atakuwa tajiri ikifika 2027, Mr. William Samoei Ruto hakuwa anauza dawa ya mende, sumu ya panya, ama kuwa anauza mask town. Huyo ndiye Kikuyu mwenye tajiri. Tunataka ufanye mpaka huo Mbuta Lukanzu ahame mahali anaishi Karen, akuje aishi hapa Soweto. Kwa sababu sasa yeye anadanganya anataka kuwa president, na hata huyo Mbuta Lukanzu hawezi campaign Nairobi mzima. Ati anangoja tu kitu ikifanyika baya, mtu amepigwa risasi, mtu ameuliwa, anatoka juu ya gari. Ati Ruto muuaji, Ruto muuaji. My friend, nataka niwaambie, William Samoei Ruto tangu azaliwe hadi wa leo, hakuna siku William Samoei Ruto ameshika bunduki kwa mkono na hakuna siku amewahi jifunza kupiga risasi. Wewe Mbuta Lukanzu, wewe ulikuwa ndio. Wewe ndio unajua na mambo ya bunduki. Kwa hivyo usituwahi tuambia ati William Samoei Ruto amefanya nini, William Samoei Ruto amefanya nini. William Samoei Ruto ni msafi kama pamba. William Samoei Ruto ni msafi kama pamba. Na wenye unaonanga unatusi ati mara unatusi PA wa William Samoei Ruto, Farouk Kibet. My friend, nataka nikuambie. Wewe kwanza najua kitu inakusumbua sana ni lack of education. Wewe hujasoma.
Farouk Kibet ni mtu ambaye amesoma na ni mtu ambaye akiongea ni kitu yenye William Samoei Ruto angefaa kuongea. Kwa hivyo mimi nataka nikuambie wachana na Farouk Kibet na wachane na Oscar Sudi. Hao ni watu werevu. Sasa hii Oscar Sudi ananunua mashine, ananunua vitu zote za kupea Wakalenjin. Wewe sasa hii uko Mount Kenya unamwaga pombe ya watu kwa vijiji. Wewe hata umechukua kazi ya mzee wa kijiji. Hata mzee wa kijiji wa mtaa yako hakutaki kwa sababu umemnyang'anya kazi. Kwa hiyo mimi nataka kuambia Wakenya, especially Waluhya, Wajaluo na Wakalenjin, Kisii, tuungane pamoja na watu wa Coast na Oria. Tuungane pamoja, tushikane, turudie Ruto term nyingine ya pili, kwa sababu Ruto ndiye ametuonyesha interest yetu iko kwa Ruto. Ile kabila ambayo inafaa kuwa adui yetu hii Kenya ni kabila ambayo inaitwa Mount Kenya, hii kabila ambayo inaitwa Kikuyu. Mimi Kikuyu mwenye natambua ni mtu mmoja tu peke yake, Deputy President, na huyo pia si Kikuyu, huyo ni Mmeru. Huyo peke yake ndio natambua. Apart from hao Kikuyu wote, Kikuyu wote ni wabaya. Kikuyu mzuri ni mwenye amekufa na umake sure ananuka. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hii mambo yenu ya kuenda town maandamano, ati leo mmetangaza ati sijui mask sijui nini. My friend, oh, Mr. Sakaja, mimi kitu ya kwanza nilisikia wakati wa kampeni watu wakisema oh, Sakaja ni Mluhya, mara oh, Sakaja ni Msabaot, ni Mkalenjin. Mimi nataka kuambia Wakenya, Sakaja ni Mjaluo, crossbreed ya Mjaluo, na ako na tabia yote ya Wajaluo. Na Sakaja, linda biashara yetu. Hiyo miaka yote sisi tumekuwa tukienda maandamano town na sufuria na mwiko, tumekuwa tukipigwa hapa town tukiambiwa ati kuna watu ambayo wanaitwa business community walikuwa wanajitokeza wanatupiga hapo na marungu. Mtu ako na rasta mpaka hajawahi osha, iko na matope inafika kwa matako, ati anaitwa business community. Hata sasa hii sisi pia ni business community, hatutaki biashara yetu iharibiwe. Na kama utaona mtu yeyote hapo town na mask, Mr. Sakaja, deal na yeye accordingly. Na hao wenye walipiga wa Gen Z juzi, wenye walikuwa wameenda maandamano, si Sakaja na si mtu yeyote. Hiyo bado Raila the Holy Spirit ndiye imeanza kudeal na nyinyi. Hiyo Sakaja bado hajaanza kudeal na nyinyi. Mjua Sakaja ni Mjaluo, kwa hivyo akisema kitu lazima Raila the Holy Spirit inamcover. Kwa hivyo mimi nataka kuambia vijana wa Kenya, kama wewe ni Gen Z Mjaluo, kula kwa mlango yenu. Kama wewe ni Gen Z Mluhya, kula kwa mlango yenu. Kama wewe ni Gen Z Kikuyu, enda maandamano town. Na hiyo mambo yenu siku hizi ati mnapigwa risasi mlabu nasema ati Jaluo amepigwa risasi na Mkalenjin. Hiyo tabia muachane nayo. Na Eric Omondi, wewe pia nataka nikuambie kama kuna watu wa kusaidia, hii Kenya imekushinda. Kuja utusaidie hapa Jacaranda. Kwa sababu hakuna venye unaweza Wakikuyu wanaona ati Ojwang alipigwa risasi baba yake akalipwa. Ati yao pia sasa wanatuma kijana yao aenda pigwe ndiye alipwe. My friend Eric Omondi, nataka nikuambie kama umekosa watu wa kusaidia, kuja hapa Jacaranda tusaidie. Mtu mwenye anasaidia adui yako ni adui yako. Mtu yeyote mwenye anasaidia adui yako ni adui yako. Kwa hivyo wewe pia kama unaweza saidia hao watu, lakini nimefurahia sana kitu Eric Omondi amefanya, kwa sababu leo huyo mtu mwenye alikuwa ameenda kumchangia amesema tu leo ni siku ya mask. Kwa hivyo hakuna shilingi yoyote yenye imetolewa. Na kama mnataka pesa itolewe, muweke account, na hiyo account nikituma hata one bob inatoa jina ya Jaluo. Hiyo nitatuma. Kwa sababu si ndio tuko kwa serikali. Hakuna venye Eric Omondi anaweza toka hapa aenda sanyie mtu mwingine ati wa Githumu. My friend, hii Kenya alafu wanatuambia ati wenye wameua Ojwang ati ni Omukhwana ati ni Mluhya. Wacheni kutugonganisha na Waluhya. Waluhya ni mandugu zetu. Waluhya ni mandugu zetu na Mluhya hawezi ua mtu. Mkalenjin hawezi ua mtu. Wacheni kutugonganisha na mandugu yetu. Kwa hivyo kama mnawekelea Mukhwana, mimi nimewaambia hii kesi ikifuatiliwa mtapata hao watu wa koti kubwa ndio waliua Ojwang. Kwa hivyo wacheni kuwekelea Waluhya. Waluhya ni mashemeji wetu na hawezi wakatuua. Kwa hiyo mimi naambia Wakenya nikimalizia, hii Kenya politics ni interest. Tusimame na William Samoei Ruto na tukue na William Samoei Ruto, na hii serikali ya William Samoei Ruto ndio inafaa saa hii Mluhya, Mjaluo, Mkisii, mtu wa Coast, mtu wa Rift Valley, mtu kutoka Garissa, kutoka wapi. Hii ndio serikali inafaa ulinde na mawe, kwa sababu hii ndio serikali ambayo imetupea interest yetu yote inasaviwa na serikali ya William Samoei Ruto. Na sasa hivi mnasemanga ati Wakikuyu wako na numbers. My friend, round 2027 mtashangaa sana mahali hizo numbers zitaenda. 207 mlituletea kura ya Tharaka Nithi mkasema kura imetoka hapo 2 million. Round hii na mkasema hata maiti walipiga kura. Round hii hata maiti Mluhya anataka kupiga kura. Maiti Mjaluo anataka kupiga kura. Na Mkikuyu mwenye anafikiria ati Ruto ati Gachagua atatangazwa. My friend, nataka nikuambie leo, hiyo ni ndoto ya mchana. Kwa sababu gani? Huyu Ruto mwenye mnasema mtatoa, yeye asachagua Wenye watamtangaza, IEBC wenye watakutangaza. We hata una IEBC wenye watakutangaza. Unataka nani ya kutangaza? Atunasema ati utakuwa president 2027. My friend, sisi tunapiga kura round hii na tunalinda hiyo kura na mawi. Mimi round hii napiga kura na narudi kwa balcony kuangalia mahali tear gas inarushwa. Na mimi round hii nafurahia sana kwa serikali ya William Samoei Ruto kwa sababu najua tear gas itarushwa kutokea Githurai 45 kurudi nyuma. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi raundi. Mimi niko nyuma ya Ruto na niko nyuma ya Raila Amolo Odinga. Na nikiwa nyuma ya hao watu wawili na nyuma ya Sakaja. Sakaja tufanyie kazi mzuri. Sisi kama business community, biashara yetu isiharibike. Mimi pia raundi niuze dawa ya mende, sumu ya panya. Hao watu wametutesa ya kutosha. Na hiyo mambo ya kusema ati sijui saa hii ndio Wakikuyu wanaweza toka maandamano, ati nasikia Mwagithomo alipigwa risasi. My friend, na bado nyinyi pia mtoke maandamano muende town, muone ile kitu tunaonanga. Na sisi kama business community, sisi pia tunaongoja town. Asanteni.